Wakenya walipata afueni ya muda hii leo pale mahakama ilipoamuru kwamba utekelezaji wa ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ulikwenda kinyume na katiba. Hatua hiyo muda mchache baadaye, majaji watatu wanaosikiza kesi hiyo kuhusu sheria ya fedha walikubali ombi la serikali na wanaunga mkono sheria hiyo kuendelea kuwatoza Wakenya ushuru wa nyumba hadi mwezi Januari. Hata hivyo, wanaunga mkono utekelezaji wa sheria hiyo wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Wafanyikazi walipata afueni ya muda pale majaji watatu wa mahakama kuu wakiwemo David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi walipotoa amri iliyotaja sheria kuhusu utekelezaji wa sheria wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuwa kinyume na sheria.
And we find that the introduction of the housing levy amendment to Section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners is not justification.
45 days as regards the portions of the decision that has aggrieved the respondents.
Mahakama kisha ikatoa uamuzi kuhusu ombi la kutaka ushuru wa nyumba za bei nafuu kuendelea kutekelezwa kwa siku 45.
And these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Those are our orders.
Walalamishi wametaja uamuzi wa mahakama kuwa njama ya kuipa serikali muda wa kurekebisha makosa yaliyopelekea ushuru huo kutajwa kuwa kinyume na katiba.
Kwa kusema kweli, ni inamaanisha ya kuwa wanaendelea kukata ile pesa kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi.
View this decision is an attempt to give the government an opportunity and enough time to be able to put its house in order, to be able to enact the legislation that then is going to be the foundation for the housing fund, for the affordable housing levy.
Aidha, wanaounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023 wamesema watakata rufaa.
Tomorrow we will be filing the notice of appeal and possibly an application for a stay of these orders or a conservatory order from the Court of Appeal.
Uamuzi huo unamaanisha kwamba Wakenya wataendelea kukaza mkanda hasa wakati huu wa likizo ya Krismasi, licha ya mahakama hiyo hapo awali kusema kwamba utekelezaji wa sheria hiyo ni kinyume na sheria. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Mahakama ya Milimani.